Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa Mapinduzi Cup, mchezo wa kundi B ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club majira ya saa 2:15 usiku katika uwanja wa Amani, ambapo Simba watakuwa wakipepetuana na klabu ya soka ya Singida Fountain Gate, ambapo tunashuhudia mchezo huu ni mchezo wa kundi B, ambapo tunashuhudia mpaka sasa msimamo unaonyesha klabu ya soka Singida Fountain Gate ndiyo vinara katika msimamo wa kundi B, wakiwa wamecheza mechi mbili, wameshinda mechi zote na tena kwa idadi kubwa ya magoli. Lakini anayekamata nafasi ya pili ni mnyama Simba ambaye amecheza mechi moja akiwa na alama 3, lakini APR na JKU wakiwa wanaburuza mikia kwa kuwa na alama 0, yani wamecheza mechi mbili mbili, lakini mpaka sasa hawajaweza kupata ushindi mechi hata moja. Lakini ndio hivyo, Simba na Singida Fountain Gate zote zinatokea Tanzania bara, zinakutana huko visiwani Zanzibar kunako michuano ya Mapinduzi Cup kwa mwaka 2024, ambapo kuelekea katika mchezo huu tunaona mara ya mwisho timu hizi kukutana ni katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa mwaka 2023, ukiwa ni mchezo wa mzunguko wa kwanza ligi kuu Tanzania bara, ambapo Simba walifanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Singida Big Stars. Kwa hiyo tunashuhudia mchezo huu utavuta hisia za mashabiki wengi kutokana na ubora walionao Simba sambamba na Singida Fountain Gate. E bwana, kuelekea katika mchezo huu, kama ni mdau wa Simba, unaamini klabu ya soka ya Simba itakwenda kumfunga Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate? Bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya Singida Fountain Gate. Kwa hiyo tuambie neno la comment hapo, na Mwenyezi Mungu ataweza kulisikia dua lako. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kupitia kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Abdelhak Benchikha ameweza kukitangaza kikosi chake ambacho kina mabadiliko kutokana na kile kikosi ambacho kilianza katika mchezo wa kwanza, ambapo kikosi hiki kitakwenda kuanza mbele ya Singida Fountain Gate. Kama kawaida mfumo ni 4-2-3-1, lakini mchezo huu inabidi aingie kwa kujihami zaidi kutokana na ubora wa Singida Big Stars. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu ni Ayubu Lakred. Sote tumeona uwezo wa Ayubu Lakred katika mechi ya kwanza Simba wakiibuka na ushindi ambapo walicheza dhidi ya JKU kwa kuibuka na ushindi wa 3-1, lakini Lakred aliweza kufanya saves za maana. Lakini eneo la fullback namba 2 ni Shomari Salum Kapombe. Fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la David Kameta Duchu. Namba 4 atakwenda kuanza mchezaji Hussein Kazi, huku namba 5 wake ni Che Malone Fondoh, ukuta wa Yeriko. Lakini viungo wawili wa juu pale, namba 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Fabrice Luamba Ngoma MT midfield teacher. Lakini namba 8 wake ni Sadio Kanouté aka Potidi. Lakini viungo watatu wa juu washambuliaji, namba 7 atakwenda kuanza Luis Jose Miquissone, miongoni mwa nyota ambao walifanya poa sana katika mchezo wa kwanza wa Simba dhidi ya JKU, aliweza kutoa assist ya bao la Phiri. Lakini eneo la namba 10 atakwenda kuanza mwamba Saido Ntibazonkiza. Hatimaye Ntibazonkiza anarejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi dhidi ya Singida Big Stars. Lakini eneo namba 11 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Will Esomba Onana. Somba Somba Onana atakwenda kuanza nambari 11. Na eneo la mshambuliaji namba 9 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Moses Phiri ambaye aliweza kuonyesha kiwango bora katika mchezo wa kwanza ambao Simba walicheza dhidi ya JKU kwa kufunga goli moja katika kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kocha anamwamini tena mara nyingine Moses Phiri kunako mechi dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Singida Fountain Gate. Nenda neno la comment kwa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi. Je, unaiona Simba ikibuka na ushindi wa goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.